Wakati huu mpendwa mtazamaji, hii ni mara baada ya ibada yetu nzuri hapa Mbeya City Church ambayo leo tulikuwa tuna ibada ya kulinda chanzo cha nguvu yangu. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana, na mbele yangu nina mama mzuri kabisa hapa, atatuambia jina lake na atatuambia leo amejifunza nini, kipi kimekufurahisha, umejifunza nini, kitu gani? Niambie, unaitwa nani?
Naitwa Matilda.
Unaitwa Matilda. Okay, karibu sana.
Asante.
Unajisikiaje kabla na baada ya ibada?
Najisikia vizuri kwa mahali hapa.
Okay, leo tulikuwa tuna ibada ya kulinda chanzo cha nguvu yangu. Umejifunza nini?
Ni kwa kweli nimejifunza mambo mengi. Labda sasa. Mambo mengi na mengine ya kufundisha kwamba tusitoe siri kama vile nilivyosema kuhusu historia ya Samsoni alivyodanganywa na Delila. Hivyo mambo mengi na mengi ya kutufunza katika maisha sasa.
Okay, ndio. Ya, amenikumbusha leo tulikuwa tunaongelea tulijifunza kuhusu Samsoni na Delila na kwa jinsi gani Samsoni alitoa siri. Kwa hiyo katika kulinda chanzo cha nguvu yangu inabidi kwanza usitoe siri kama dada Matilda alivyotuambia hapo. Kwa hiyo nakushukuru sana. Na tulikuwa tuna vitu vingi mbali na somo, tulikuwa tuna waimbaji. Hem, tuambie leo kuna nyimbo waliimba pale, ulionaje? How was praise today?
Wako vizuri.
Waliimba vizuri.
Waliimba vizuri na pia wako vizuri.
Vizuri. Ya, baba yetu aliwatamkia MCC Jazz Band kupanda viwango. Kwa kweli kila siku wanazidi kupanda viwango. Leo wameimba vizuri sana, tumefurahia. Kwa hiyo tunazidi kukaribisha MCC Mbeya City Church na uje ujifunze. Tunajifunza vingi na pia kuna praise. Tunapata wakati mzuri sana hapa. Karibu sana.
Asante.
Yako tena mpendwa mtazamaji, mbele yangu tena nipo na mdada mwingine mrembo kabisa ambaye atatueleza leo ibada ya leo ilikuwaje, amepokea nini, amejifunza nini, kwa sababu tumekuwa na ibada ya baraka kama nilivyosema, tulikuwa tuna ibada ya kulinda chanzo cha nguvu yangu. Kwa hiyo hapa atatuambia jina lake. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Martha Matias Jackson. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Okay, nimefurahia sana. Anaitwa Martha Matias. Utuambie ulikuwepo kwenye ibada ya leo?
Yes, nilikuwepo.
Okay, utuambie kidogo umejifunza nini, umependa nini?
Kwa kweli nimejifunza mambo mengi na nimepokea vitu vingi pia. Yes.
Okay. So utuambie kifupi, waambie watazamaji wetu kwa kiufupi kwamba katika ibada ya leo kitu gani umepokea?
Nimepokea vitu vingi. Cha kwanza kabisa tumeambiwa tuwe na nidhamu. Pili, tuwe na utii. Kwa mfano ametulia kwamba kesho asubuhi kila mtu awahi mapema kabisa. Kwa hiyo inabidi uwe na utii. Wewe kama wewe lazima uwe na utii. Yes.
Ya, akiongelea hapo kwenye utii, Biblia inasema mkitii, na pastor alituambia leo mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo alikuwa anaongelea leo, pastor alikuwa anatuambia kwamba inabidi kesho asubuhi hakikisha unawahi kazini kwako, kama ni kazini hakikisha unawahi, kama ni chuoni, kwa sababu ipo baraka. Amesema kuna maokoto. Ya, tuambie mbali na neno alofundisha leo, kitu gani kingine pia umepokea siku ya leo?
Kwa kweli nimepokea baraka nyingi sana kwa kweli binafsi. Yes.
Okay. Labda utuambie kwenye matamko, alitutamkia kwenye biashara zetu, alitutamkia kuwa na ubunifu. Tuambie utaenda kufanyia kazi katika kazi yako kuonyesha ubunifu zaidi. Tuelezee.
Yes, lazima nifanye ubunifu kwa sababu tumeshatamkiwa kabisa kwamba utakapoenda kazini lazima uwe na ubunifu na utakuwa tofauti na wengine.
Ya, alitutamkia kutofautishwa na wengine. Kwa hiyo tunazidi kukaribisha MCC, karibu sana. Asante sana dada Martha. Mara baada ya ibada yetu nipo na dada mwingine mrembo zaidi, atatuambia amejifunza nini, amepokea nini kwenye ibada ya leo. Habari yako?
Ibada yangu ni nzuri.
Habari ya ibada.
Ibada ilikuwa nzuri, imeenda.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shani Jabili.
Unaitwa?
Shani Jabili natokea.
Okay. Anaitwa Shani. Okay, karibu. Ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo ilikuwa ni nzuri, inavutia, tumejifunza mengi kwamba usiweze kutoa siri kwa mtu ambaye humfahamu, wala uwe unajizuia usiweze kuongea siri kwa mtu yoyote ambaye.
hauna uhakika nayo.
Tumefundishwa kuhusiana na siri. Kwa wakati mwingine nakumbuka pastor alikuwa anasema tukiwa tunaongea tusiongee vitu vingi. Mtu akikuuliza unaongea tu kidogo, si ndio? Ya tusitoe siri kwa kama ambavyo aliongelea habari ya Samsoni na Delila. Hem, tuambie hapo ulijifunza nini, ilikuwaje?
Pale Delila ndio ni kweli alikuwa na ushawishi, aliweza kumshawishi Samsoni ili amwelezee nguvu zake jinsi anavyoweza kuzitumia na ilikuwaje kuwaje mpaka akawa na zile nguvu. Na kweli Delila aliweza kumshawishi Samsoni na Samsoni aliweza kushawishika akaweza kutoa siri ya nguvu zake. Na Delila kutumia na siri ile aliweza kupewa na Samsoni akaweza kumnyoa nywele zake.
Sawa, asante sana. Leo tulikuwa tuna ibada kuhusiana sana sana tulikuzungumzia kuhusiana na Samson na Delila. Tumejifunza vitu vingi kuhusiana na kutunza siri, kuhusiana nini. Kwa hiyo nakushukuru sana, nakushukuru sana. Tunazidi kukaribisha MCC. Nipo haya, mbele yangu nina kaka hapa, atatuelezea jina lake, atatuambia ibada ya leo ilikuwaje, amejifunza nini, amepokea nini. Kaka, habari yako?
Salama.
Habari ya ibada?
Ibada iko vizuri.
Tuambie kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Luitiko Andondile Mabanda.
Okay. Ibada ya leo ilikuwaje?
Ni ibada nzuri ambayo imetufunza mengi kwamba tusiwe wepesi wa kutoa siri za nguvu zetu, na sio tu siri za nguvu, hata siri za maisha yetu. Yeah.
Ya, unaona pastor aliwekea mkazo sana katika kutotoa siri. Ndio maana unaona kila mtu hapa anakuja anasema ili somo limewagusa, kwamba mara nyingi huwa tunawaambia marafiki zetu hichi na hichi, hatuwezi kujua kwamba huyo huyo tunayemwambia ndio mwishowe anakuja kutugeuka. Tuambie umejifunza nini kutokana na somo la leo, utabadilisha nini?
Ni kwamba kwenye mifumo ya maisha usiwe mwepesi, hata kama unafanya jambo ukitaka kufanikiwa, yani usiwe mwepesi wa kutoa siri za maisha yako hivyo yani.
Okay, ndio. Asante sana. Mbali na somo la leo, kutokana na ibada ya leo umejifunza nini? Umeona nini? Praise yetu.
Hapa kiufupi kila kitu kinaenda vizuri. Wamekuja waimbaji, kwa sababu hata sisi wenyewe pia ni waimbaji wa kanisa hili hapa, ni waumini, wanakuja wageni tofauti tofauti. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu hata mchungaji wetu ni mtu mpenda watu. Watu kama vile tulikuwa na mgeni ametoka Mbozi, sio sehemu jirani, ni mbali, lakini amekuja Mbeya hii kwa ajili ya kufika kanisani kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Hivyo yani mimi naona safi kabisa. Praise yetu nayo umeizungumzia praise iko vizuri kabisa. Wanazidi kuimprove day after day, yani wana move. Yeah, hivyo Mungu awabariki tu, awatie nguvu ili umoja tu. Unajua kila kitu ni umoja. Pasipokuwa na umoja hapo tayari kila kitu kinakuwa kimeshaharibika.
Asante sana kaka Luchuka, ameongelea vizuri. Leo tuko tuna mwimbaji kutoka Mbozi, ameimba vizuri, amecheza. Kwa hiyo asante sana.